Kuna taarifa baadhi ya wafanyakazi wachache wa wizara mnashiriki katika ujangili kwa kutoa michoro, kwa kutoa maelekezo. Niwaombe na nikuombe waziri, chukua hatua kali sana kwa watumishi hao wachache ambao wanajihusisha na ujangili. Hili haliwezi kuwezekana. Haiwezekani mahali pawe na tembo halafu tembo wale wawe wanapungua, halafu kuna jeshi usu, makamishina wapo, masinia na maasistandi wapo, mpaka wenye vyeo vya chini wapo, tembo wawe wanapungua. Aidha wapungue tembo au wapungue wao. Ninaposema kupungua wao ni pamoja na kufukuzwa, sio kupungua ile nyingine ile. Lakini ni aibu, serikali imewaamini, na bahati nzuri tembo wanachunga wakiwa pamoja, na mnaweza mkaweka sensa kwa tembo moja tu, mkawa mnawamonita. Haiwezekani mtu mkute ndani kwenye hifadhi ana bunduki rifle katikati ya pori, halafu hangaike sana uache kumnyang'anya hiyo rifle. Mnyang'anye haraka ukaikabidhi hiyo rifle, halafu kisha ikabidhi wakuongezee na cheo. Kwa hiyo wizara ianze kutoa motivation kwa watu wanaojitolea kwa ajili ya kutunza rasilimali hizi. Hizi rasilimali si za wizara, ni za taifa lote. Nimeeleza mchango, contribution yake ni zaidi ya 17%. Hizi fedha ndio zinatumika kujenga barabara. Hizi fedha ndio zinatulipa mishahara. Hizi fedha ndio zinalipa mishahara hata ya wabunge, ya mawaziri, ya madc. Saa nyingine na kuaga mkali kwa wale watu wanaohujumu mali asili yetu. Na ndiyo maana nampongeza sana Mheshimiwa Kijuu. Humu palikuwa na ng'ombe za Wasukuma wengi, zingine ndugu zangu walikuwa humu. Ninaomba hifadhi hii muitunze. Ili nawaambia ukweli kabisa. Ninafahamu ndugu zangu wananchi, mmekuwa mkipanua, mnatoka kule mnasogea mnasogea mnasogea. Zamani nyumba hazikuwa hapa, lakini naona mpaka mwingine ameshajenga nyumba pale. Ninafahamu tumeunda tume na imeshaleta ripoti, tukazungumza yale maeneo ambayo tayari yameshavamiwa na watu wameshajenga. Ukimleta hapa swala hataweza kula, ukimleta mbogo hapa hataweza kula. Tufanye hayo marekebisho. Tusipofanya hivyo, hizi hifadhi zitapotea na itabaki historia. Palikuwa na tabia ya baadhi ya viongozi wa vijiji wanapokea hela, wanaingiza watu humo, wanapeleka ng'ombe zao katikati. Msipeleke ng'ombe. Lakini pia nawahamasisha Watanzania kuanzisha hifadhi zenu ndogo ndogo, wanaziita zoo au ranches, za kufuga wanyama pori. Wenzetu Afrika ya Kusini wanafanya hiyo sana na inawaingizia mapato, na mimi nafikiria hilo pia, ila nitafuga wale wanyama ambao ni wapole wapole, msije nikajikuta nimekuwa kitoweo humo humo ndani.